Alitambua kwamba amepewa huyo mwanamke ili akae naye siku zote, awe pamoja naye daima, na awe wa kwake peke yake na sio wa kila mtu. Mwanamke anapaswa kuwa wa mume mmoja na mume anapaswa kuwa wa mke mmoja. Mungu hakuwaumba kina Eva wawili. Na nimekuwa naangalia mahubiri na mafundisho kwenye mitandao, wakati mwingine kuna watu wameanzisha somo wanasema Wakristo wamepotosha Biblia. Ukiwauliza kwa nini, wanasema Biblia ikusema mwanaume awe na mke mmoja. Kwa wanadhani sisi ndio maaskofu, sisi ndio wachungaji, ndio tumeboresha, tumemodify maneno ya Mungu au mpango wa Mungu. Sisi ndio tunasema mume mmoja mke mmoja. Hapana, hatujamodify. Biblia inasema alitoa ubavu mmoja katika nani? Katika Adam. Akafanya wake watano. Alifanya mke mmoja, mke mmoja kwa mume mmoja na mume mmoja kwa mke mmoja. Biblia ndivyo inavyotufundisha. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.